So guys, naenda kupika wali nyama. Of course nishawaambia mimi kwenye masuala ya kupika I'm very professionalism. I'm very talented. I'm very precious. Imagine siku nimepika dagaa, huyu mtoto ajilamba sana mikono. Aliota na weweseka usiku. Jamani mpishi mpishi. Wali nyama. Nyama. Yeah. Cook. Nyama.
Nimeota nimeolewa na mkaka mmoja hivi. Sio Mtanzania.
Uko kama mimi. Nimeota nimeoa. Sijui Mgiriki yule. Yule ni mtu wa Malawi.
Ah, kumbe Malawi.
Hata uongea yake. Kwa sababu alikuwa anaongea sab harado. Ha. Harado. Malawi. Nikajitahidi kujitetea nikamwambia, ah no, mimi nina mke na mpenzi wangu anaitwa nani?
Ah, kumbe kuna mfuko wake huko ndani. Sasa huo ndo ungeupika, ungeweka kwenye maji ya moto yale.
Nikamwambia anaitwa Ha, kanchote maji. Eh? Kanchote maji.
Ah, kama eti utakuja kuuliza.
Ah, no. Kanchote maji.
Unaweza kunipa.
No, nimekwambia tu kanchote maji.
Ujinga.
Eh?
Kuna kukubali na kukata staki.
Ah, okay. Very good. Nilikuwa nataka tu hilo jibu. Ili baadaye sitaki mnuno mimi. Sitaki kununiwa. Eh, sitaki ile kwa uweze kunisaidia chochote. Kwa hiyo. Kwa papa. Kwa papa, uweze kunisaidia chochote.
Sasa hivi na Google chakula. Na Google chakula hicho nacho Google. Maana mimi huwaga nakupiaga papa Google chakula chochote nakupikia. Kwa hiyo kesho nipo ku Google.
Tukatekate viungo kwa ajili ya kupika. Si mnaniaminia? Mnanikubali? Come on. Mimi ni noma. So ngoja kwanza tuchukue kwanza nyanya kwanza. Naenda kupika sa kibishi. Kibishi kibishi kiume. Niweke na bamia kwenye kuku. Kwenye kuku kukae bamia. So tukatekate nyanya, okay? There we go. Katekate nyanya kwanza hapa. Kama mnavyokumbuka mimi kwenye masuala ya kupika I'm so talented. Kata kubwa kubwa bwana, tuna muda wa kupoteza hapa. Maana hamjawahi huu ukataji wenye chungu huu Mama Sabato ndo alinifundisha. Nyanya chungu inabidi ikatwe mara 4 tu. Hizi Mwanza zinaitwa nyanya ntole. AKA zao si Wasukuma wengi huko. Jamani, mimi kutokea Mwanza sio kwamba mimi ni Msukuma. Mimi ni Mkuria. Ndio tukapandana kichwani sasa.
Baada hiyo.
Mimi ni Mkuria. Sasa sije kuwa chanzo eti nasikia nimetokea Mwanza mkajua labda mimi ni Msukuma mwenzenu. Hapana. Mimi ni makabila mbalimbali. Nikuja Mwanza kutafuta maisha. Sasa kila mtu anatokea Mwanza eti ni Msukuma. Ah ah. Na wengine ni Wajaruo, tuko tu Mwanza tumekaa. Eh? Mimi ni Mkuria. Yaani ukitaka uone upande wangu wa pili niguse. Niguse nije nikukache.
Upande wa pili ndo naujua mwenyewe.
Unajua upande wangu wa pili upi?
Naujua upande gani mwingine?
Mimi watu wananiheshimu kijijini huko. Yule unavonionaga uchi wangu kila mtu anaona. Hata wewe hapa, yani kuna watu wanakuheshimu lakini mimi hapa nakuchungulia tu.
Nini?
Watu wanakuheshimu lakini mimi nakuchungulia.
Wewe umetafuna nini?
Bamia.
Hey. Mbichi. Jesus.
Kawaida mbona? Ila maisha haya. Yaani kuna mwanaume anakutamani akuone tu.
Alafu mimi nakuchungulia.
Mjinga nini wewe?
Ha. Ndio uko hivyo.
Wewe ni mjinga eti eh?
Ukiwa hauna nguo. Ah ah. Umeziona hapo eh? Safi kabisa.
Tunasondele tutele.
Kuna bamia, kuna nyanya chungu. Hapa nyama zinaiva. Hapa nyama zinaiva. Nazichemsha. Ili mradi zikitoka hapa zinakuja hapa. Zikitoka kule zinakuja hapa. Kwa hiyo mama, nikikuoa lazima ufuate jina langu.
Hapana, si lazima.
Sasa hivi naitwa Joyce Hamisi Chunga. Utaitwa Joyce Peter Mwita.
Kwa nini? Mimi sijazaliwa na wewe.
Kwa sababu maandiko yanasema mwanamke atawacha wazazi wake.
Najua.
Hivi unajua kwamba mwanamke ndio, sikiliza.
Mwanzo 24.
Unajua mwanamke ndio kiumbe kipekee ambaye hana kwao.
Hiyo ni
Eh?
hana kwao.
Eh.
Kwa nini?
Wewe huna kwenu.
Kwetu mimi kwa baba yangu.
No, hapana. Sijui unanielewa? Mama yako ana kwao. Unaona anakaa kwao?
Mama yangu.
Eh. Sasa alienda kukaa kwa nani? Kwa baba yako.
Wewe mbona hujakaa kwenu?
Hivi unanielewa unachokiongea hapa? Au wewe unaongea ongea tu?
Eh, ndio nakwambia basi kama wote hatuna kwetu, wewe mbona unaondoka kwenu?
Bado hujanielewa vizuri. Naomba mtu wa kumuelewesha amueleweshe huyu dogo. Nikisema mwanamke ndio kiumbe ambaye hana kwao. Na pale aliko kwa baba yako, sio kwake tena. Na wewe nikikuoa na kupeleka kwangu, sio kwako. Na pale kwenu sio kwenu, ni kwa baba yako. Na mama yako kule kwao sio kwao, ni kwa baba yake. Sio ni bado vizuri?
Nimekupata mzee.
Kwa wewe utaitwa Joyce Peter. Kwa hizi passport unazozihangaikia hizi utazichana tu.
Kawe, kwa nini?
Unazichana mradi usajili namba mpya ya NIDA, jina litokee Joyce Peter.
Kwa hiyo unakubali nianze kuhangaika tena huko?
Ndio.
Oh,
Kama hutaki kufuatia sheria zangu, basi tuvunje hayo mahusiano.
basi tuvunje na
Kwa sababu hutaki kufuata jina langu.
Papa, nimeipenda hii nzuri.
Familia yangu itakuwa kubwa. Peter. Ili jina itaanza kutumika huko mbeleni.
Jina gani?
Peter, Joyce, Peter Mwita Chacha. Kevo, hayo watoto wetu sasa. Kevo, Peter.
Labda sio mimi, mama mimi.
Na nataka umuite nani? Oli.
Oli si mtoto wa nani wa Wema?
Wewe mtoto wako wa kwanza anaitwa nani?
Mtoto wangu wa kwanza, sitaki kuwatajia watu wataiba. Jina zuri.
Ah, waibe majina wapi wewe?
Wanaiba, nataka hilo jina sijawahi kulisikia Tanzania.
Hebu ninong'oneze.
Hapo kuna mic.
Na lamba sikio. Nisahau madeni. Na kudai. Oh, vyuma vimeiva. Ah, oya, hakuna kunifikia kwenye mapishi. Wallahi. Leo ndo nimeconfirm sasa.
Hapana. Nataka angalia, nataka movie fulani ambayo yani movie.
Hii chumvi zinatosha? Niko sawa hiyo. Na kama vile nyingi. So guys, tunasubiria nyama ziive kule tuziweke kwenye mchuzi wetu. Na baada ya hapo tutakuwa tumekamilisha swala la mboga, tunasubiria wali.
Umeshatumia tomato paste?
Tomato paste mimi situmiagi upumbavu. Tamani nipate mtoto wa mtu nimpende. Nimpende salamu zifike Mwanza.
Papa, kwenye harusi yetu nataka umlete nani?
Nani?
Nani? Umlete nani?
Nani?
Joani aje kuimba.
Nani?
Joani.
Joani ndo nani?
Joani wa nani?
Wa?
Yule unayempendaga. Joani wa nani?
Oh, Christina Shusho. Eh?
Kwenye harusi yetu. Itakuwa harusi mazishi.
Mimi bali napenda Rose Muhando, okay? Yes. Okay, baba.
Unampenda nani?
Rose Muhando, hadi aje aimbe ukumbini pale. Niletee Rose Muhando.
Mimi wala mbete ya Morapa.
Sitaki kuolewa na wewe. Ama hapa simtaki. Kama hutaki basi.
Nataka nini?
Nataka Rose Muhando. Wewe ndo unampenda, wewe si unampenda Juan?
Eh?
Si unampenda Juan?
Mimi simpendi yule, niache tu uongo.
Kwa sababu gani? Toa sababu.
Ana kielele tu. Simpendi kwa sababu ya kielele chake. Wewe unampenda, kuwa mkweli. Hakuna anayekupenda.
Papa, hizi kucha ulizipenda ama hujazipenda?
Nilipenda tu. Ziko simple, zimetulia.
Ona kati ya hizi. Ona papa. Kati ya hizi na hizi. Papa,
Unajua usipopaka kucha rangi unapendeza.
Nisipopaka kucha rangi? Wewe si ndio unanichekaga baba, unaniambia fanya hivi.
Hapana, you look good.
Papa, chagua kitu hichi kimoja, yani nakupa option. Nakwambia hivi, nakupa option tu, vitu chagua vitu viwili. Kimoja.
Wewe niangalie kwanza nyama.
Kati ya kutoboa pua na kutoboa kitovu, chagua kimoja yani.
Ah, mimi usiniambie chague
kimoja tu chagua. Yani hapo mimi nimekupa yani.
Na wewe chagua kati ya hivi. Sawa. Chagua kati ya hivi viwili. Nichukue mwanamke mwingine kabisa yani.
Tuwe wawili.
Au watatu. Chagua sasa wawili au muwe wawili au muwe watatu.
Wawili, make sure unatambulika.
Wawili. Wawili. Sasa hiyo hizo zinakuachia wewe ndio unitafutie.
Haya, umechagua nini wewe?
Ah, wewe ndio unanitafutia?
Hai, kati ya chagua kwanza wewe, alafu ni
Ah, utanitafutia?
Wewe sema kwanza.
Ah, sema mbele za watu utanitafutia.
Chagua kwanza kimoja mimi.
Ah, usiwahi.
Nianza
Tuko mbele za watu. Utanitafutia mwanamke mwingine. Yaani ndio mtafute na hakuna wivu guys. Hakuna wivu, hakuna nini. Naenda kulala kwake, yaani nakula nipigie simu nakwambia nipo kwake. Yaani hiyo. Utatafutia wewe? Sema ndio.
Ndio.
Sawa.
Wewe utachagua
Mimi sichagui kitu hapo.
Jika nini? Basi.
Basi nini?
Sasa unataka kuchagua kitu.
Tuangalie, nafikiri zitakuwa zimeiva, tuziweke kwenye mchuzi tuje. Tunaweza tukapika lile jiko lingine tukaweka wali, ili mradi tusichelewe. Come on. Ilivyokuwa.
Nasikia jiko lina nani inatoa gesi kama.
Unaona? Zimelainika hadi la. Yaani hizi nyama ni vipaja tu. Ngoja niwaoneshe hivi vipaja vinavyotamanisha. Hivi vipaja. Se. Oya mimi napika nyie. Oya. Hatimaye tumemalizana na mboga. Tunakwenda kupika wali. Wali. Wali.
Chakula baba.
So we are going to cook rice.
Baba, Kesho nataka hichi chakula.
Chakula gani hicho?
Hichi hapa.
Alichoita mafundi kutoka Ulaya na Madagascar waje wakupikie.
Yaani kesho na Google babangu.
Mchele kwa wali wa kitunguu. Mafuta kidogo tu. Unajua mimi sio mpenzi sana wa mafuta saa mengi.